Habari, jina langu naitwa HOLYSTAR, nafanya shughuli ya kuchora tattoo pamoja na kufuta tattoo. Watu wengi walikuwa wakiniuliza kuhusiana na swala la kufuta tattoo. Kabla ya yote, ningependa kwanza kuongelea faida za tattoo pamoja na hasara za tattoo. Faida ya tattoo ya kwanza ni kwamba hakuna faida yote ya tattoo zaidi ya urembo. Tattoo zote ni urembo, na watu wengi wanapenda urembo hutumia njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo, jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara. Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa.
Tumia njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao.
Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo, jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara. Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa. Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako. Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia ya kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo. Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo. Na wakati wa kufuta, mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo. Na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili, na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo. Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali. Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka. Unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka. So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali. Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika. Jinsi ya ufutaji wa tattoo: tattoo nyeusi ambazo ni za asili, namaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali. Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi. So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembechembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi. Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali. Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana. Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya. Kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia. So inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu. Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kufuta tattoo. Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, Watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo. Watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo. Wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo. Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti. So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu. So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi kadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kuanza kufuta tattoo. Kuna wengine ambao ukiwachora, ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu. So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo. Njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara. Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa. Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako. Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo. Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo. Na wakati wa kufuta, mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo. Na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo. Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali.
Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi.
Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka.
Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi, kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo, na wakati wa kufuta mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo, na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili, na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo.
Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali na maanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika.
Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali.
Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, inamaanisha tattoo za amata zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali.
Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali.
Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi. Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka.
So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembe chembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi, hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali.
So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu hutolewa kwa haraka sana.
Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue, teknolojia imekuwa sasa hivi, kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo.
Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia, za kemikali na zisizo za kemikali.
Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya, kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia, Jinsi ya ufutaji wa tattoo.
Inamaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika. So inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu.
Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, inamaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali, na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi.
Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kufuta tattoo. Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo, Watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo, wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo.
So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya Chembechembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kuitoa kwa wakati sahihi. Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali.
Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti.
Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana.
So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo, lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu.
So kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya, kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia.
So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi kudumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kuanza kufuta tattoo. Kuna wengine ambao ukiwachora, ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza akafuta tattoo.
So inakuwa ni rahisi sana kufutika waliochora tattoo muda mrefu nyekundu kutokana na rangi ya mtu. So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo.
Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo, wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta.
Njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti.
Baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara.
So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu.
Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora.
So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi ikadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kuanza kufuta tattoo.
Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa.
Kuna wengine ambao ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu.
Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire.
So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo.
So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako.
Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia ya kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo. Na wakati wa kufuta, mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo. Na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo. Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali. Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka. Unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka. So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali. Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika. Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, namaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali. Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi. So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembechembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi. Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali. Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana. Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya. Kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia. So inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu.
Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kufuta tattoo. Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba Watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo. Watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo. Watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo. Wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo. Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti. So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu. So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi kadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kuanza kufuta tattoo. Kuna wengine ambao ukiwachora, ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu. So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo. Njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara. Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa. Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako. Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia ya kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo. Na wakati wa kufuta, mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo. Na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili, na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo. Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, namaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali. Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka. So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali. Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika. Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, namaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali. Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi. So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembechembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi. Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali. Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana. Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya. Kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia. So inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu.
Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kafuta tattoo. Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, Watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo. Watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo. Wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo. Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti. So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu. So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi kadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kuanza kufuta tattoo. Kuna wengine ambao ukiwachora, ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu. So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo. Njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara. Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa. Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi. Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia ya kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo. Na wakati wa kufuta, mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo. Na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo. Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali. Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka. So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali. Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika. Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, namaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali. Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi. So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembechembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi. Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali. Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana. Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya. Kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia. So inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu.
Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kufuta tattoo. Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo, wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, Na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo.
Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti. So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu. So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi kadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kuanza kufuta tattoo. Kuna wengine ambao ukiwachora, ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu. So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo. Njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kuvuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara. Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako. Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa. Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako.
Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo. Na wakati wa kufuta, mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino wa tattoo. Na maanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo. Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, namaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali. Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka. So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali. Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika. Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, namaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali. Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi.
Habari, jina langu naitwa Holy Star Holy Star, nafanya shughuli ya kuchora tattoo pamoja na kufuta tattoo.
So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembechembe zenye chuma na risasi inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi.
Watu wengi walikuwa wakiniuliza kuhusiana na swala la kufuta tattoo. Yote ningependa kwanza kuongelea faida za tattoo pamoja na hasara za tattoo.
Hivyo basi itakulazimu kurudi mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali.
Faida ya tattoo ya kwanza ni kwamba hakuna faida yote ya tattoo zaidi ya urembo.
Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana.
Tattoo zote ni urembo, na watu wengi wanapenda urembo, kutumia njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao.
Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya, kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia.
Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako, halafu mkija ku break up ukatamani kufuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara.
So inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu.
Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora.
Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kufuta tattoo. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako.
Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo, wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, Na wengine wanatumia wino ambao umesha expire.
Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa. Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hawaangalii usalama, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo. Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti.
So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako.
Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia kitaalamu zaidi na njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu. So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi ikadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka baada ya kumaliza kufuta tattoo.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo, na wakati wa kufuta mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi, na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino tattoo, namaanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu katika mwili, na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo.
Kuna wengine ambao ukiwachora ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu. So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo.
Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia. Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali. Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali.
Njia ya tattoo ili kupendezesha miili yao. Lakini kuna hasara nyingi sana za tattoo. Madhara yanayotokana na tattoo. Jambo la kwanza ni kwamba kuchora kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti, like kuchora jina la mpenzi wako alafu mkija ku break up ukatamani kuvuta ile tattoo, tayari inakuwa ni hasara.
Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza ukafuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka.
Hasara ya pili ni kuchora tattoo kwa mtu ambaye hajui kuchora. Unaweza ukaenda kuchora tattoo sehemu mtu akakuchora akakukosea, tayari inakuwa ni hasara katika mwili wako.
So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi.
Na hasara ya tatu kubwa kabisa ni kuenda kuchora tattoo kwa mtu ambaye hazingatii usalama wa vifaa.
Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali.
Watu wengine wanachora tattoo wanashare sindano, wanachangia sindano, hauangalii usalama.
Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika.
Na wengine wanatumia wino ambao umesha expire. So unapochora tattoo kwa kutumia wino ambao umesha expire, unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi. Njia nyingi za kufuta tattoo, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia pasi, lakini njia ya kitaalamu zaidi ni njia ambayo haina process nyingi na maumivu ni njia ya laser remove tattoo.
Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, inamaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali. Na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembechembe za chuma na risasi.
Tunafuta tattoo kwa kutumia mashine ya laser remove tattoo, na wakati wa kufuta mashine hiyo hutoa mwanga wenye mionzi, na mwanga huo hulenga moja kwa moja katika wino tattoo, namaanisha mwanga wa mionzi hulenga tattoo tu, chembechembe zenye chuma na risasi, inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi.
So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya katika mwili, na hakuna jeraha la kudumu litakalobakia katika ufutaji wa tattoo.
Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali.
Tattoo inafutika na hakuna jeraha wala kovu litakalobakia.
Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana.
Kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za asili na zisizokuwa za asili, inamaanisha tattoo za amata na tattoo za kemikali.
Kuna tattoo zenye rangi nyeupe.
Tattoo za amata ni tattoo za asili ambazo rangi yake ni nyeusi na blue, na tattoo za kemikali ni rangi kama nyekundu, kijani, njano pamoja na rangi nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali.
Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi nyeupe iweze kufifia. Na kwa wale ambao tattoo zao ni za muda mrefu sana, zenye miaka mingi, zinaweza kufutika kwa haraka tofauti na tattoo mpya, kwa sababu tattoo ikikaa sana, kadri tattoo inavyozidi kukaa katika mwili wa binadamu inazidi kupungua ukali wa wino na inazidi kufifia, so inakuwa ni rahisi sana kufutika kwa waliochora tattoo muda mrefu.
Tattoo za amata ni rahisi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 3 hadi 2, na tattoo za kemikali hutumia muda mwingi sana kutoka, unaweza kufuta kwa session 4 na zaidi mpaka kutoka.
Ukija kwenye swala la kufuta tattoo, sio kila mtu anaweza kufuta tattoo.
So napenda kuwatoa wasiwasi kwamba tattoo zote zinafutika, hakuna tattoo ambayo haifutiki, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi.
Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kufuta tattoo na wengine hawaruhusiwi kufuta tattoo. Hii imeshauriwa kitaalamu kwamba watu wajawazito hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kansa, saratani hawaruhusiwi kufuta tattoo, watu wenye kifafa hawaruhusiwi kufuta tattoo, wagonjwa majeruhi hawaruhusiwi kufuta tattoo, na watu wenye kisukari hawaruhusiwi kufuta tattoo.
Kuna kitu kinaitwa laser remove tattoo. Na laser remove tattoo ina uwezo wa kufuta tattoo zote za kemikali na zisizo za kemikali. Namaanisha tattoo zisizo za kemikali ni tattoo za amata, ambazo tattoo za amata ni rangi nyeusi pamoja na blue, na tattoo za kemikali ni rangi nyekundu, kijani, njano na kadhalika.
Ukija katika swala la kufuta tattoo, baada ya kufuta tattoo namaanisha ngozi ziko tofauti tofauti. So kuna mtu mwingine ukimfuta tattoo lazima ionyeshe kama rangi nyeupe juu.
Jinsi ya ufutaji wa tattoo. Tattoo nyeusi ambazo ni za asili, namaanisha tattoo za amata, zinawahi sana kufutika tofauti na rangi za kemikali, na rangi ya kemikali inakuwa imetengenezwa na chembe chembe za chuma na risasi.
So ile rangi nyeupe inajitengeneza wakati wa mionzi ile kutoka, na hiyo rangi haiwezi kadumu kwa masaa mengi, inatumia dakika chache tu kuweza kuondoka.
So laser remove tattoo inapokutana na tattoo ya chembe chembe zenye chuma na risasi, inakuwa ni ngumu sana kutoa kwa wakati sahihi.
Baada ya kuanza kufuta tattoo. Kuna wengine ambao ukiwachora, ukiwa unafuta tattoo haiwezi kaleta rangi hiyo, italeta tu rangi kama nyekundu kutokana na rangi ya mtu.
Hivyo basi itakulazimu kurudia mara kwa mara kufuta tattoo za kemikali.
So karibuni sana HOLYSTAR Remove Tattoo kwa huduma za tattoo pamoja na kuchora tattoo.
Lakini tattoo za asili ambazo ni rangi nyeusi pamoja na blue hutolewa kwa haraka sana. Kuna tattoo zenye rangi nyeupe. Tattoo nyeupe ni ngumu sana kutoka mpaka rangi.